Bwana, ni saa 6:52. Andrea Masawe.
Naam.
Bwana, dondoo za kimichezo muda huu.
Yes, ni wakati wa dondoo za kimichezo na moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kutikisa hapa jijini Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla ni kupewa virago kwa kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Miguel Gamondi. Moja kati ya vitu ambavyo vimetikisa, na taarifa hii imetoka kwa Dar es Salaam Young Africans wenyewe, ambapo taarifa hii inasema kwamba uongozi wa Dar es Salaam Young Africans unapenda kutaarifu umma kuwa umevunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Miguel Gamondi. Vile vile klabu ya Dar es Salaam Young Africans umesitisha mkataba wa kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza Moussa Ndao. Uongozi wa Dar es Salaam Young Africans unapenda kuwashukuru makocha hao kwa mchango ndani ya klabu yetu na unawatakia kila la heri katika majukumu mapya. Tayari mchakato wa haraka utafuta makocha wapya wa kikosi chetu cha kwanza umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Ni moja kati ya taarifa ambayo imetoka leo hii na Dar es Salaam Young Africans na Miguel Gamondi, mkataba wake umeishia hapo.
Ah, see. Bwana, Young Africans imekuwaje tena, imekuwaje? Eh?
Nadhani nyuki wa Tabora wamefanya ni kama wameenda kutuonesha kama kidonda
Nyuki ya Tabora amesababisha haya. Hussein Abda.
Yeah.
kilikuwa kibichi, alafu nyuki wa Tabora wakaenda kutua pale na nyuki anasafiri na asali.
Eh? Mm?
Sasa nyuki hao walikuwa wamebeba chumvi, wakaenda wakaiweka pale, wakagusisha kwenye kile kidonda kibichi kabisa.
Okay. Wakagusisha.
Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa iliyotoka leo hii.
Pengine
Yeah.
Abdalla, kulikuwa na sababu ya kumfukuza Gamondi?
Waswahili wanasema ukiona panafuka moshi ujue kunawaka moto, na hizi vitu vilianza kuonekana tangu mwanzo.
Naam.
Miguel Gamondi alianza kuambiwa kuwa ana baadhi ya wasaidizi wake haelewani nao, lakini pia baadhi ya wachezaji ni kama hawamuelewi kocha anataka nini, ikiwemo Jean Othos Baleke ambaye wanasema yeye na kocha walikuwa hawapiki chungu kimoja, hawaelewani.
Hawamuelewi kabisa.
Lakini hivyo sio vyote, kikubwa kilichobeba vitu vyote ni matokeo aliyopata. Unapoteza dhidi ya Azam Football Club, lakini unakuja kupoteza dhidi ya Tabora United ambayo ndio imewauma zaidi.
Ila makocha wengi hata wa Ulaya huwa wanapotezaga mechi takriban 3 mfululizo.
Bora ufungwe na Azam. Sifa kubwa ya kocha ni kuajiriwa ili ufukuzwe. Narudia tena maneno ya kocha Mourinho, alisema makocha tunaajiriwa ili tufukuzwe. Kwa hiyo Gamondi sio kitu cha kushangaza, lakini cha kushangaza zaidi kingekuwa ni kumuona labda kama ambavyo awali tuliambiwa msaidizi wake angeondoshwa alafu yeye abaki, kwa Musa Ndou kutoka Senegal aondolewe alafu Miguel Gamondi abaki.
Ufukuzwe. Aba.
Ni kitu ambacho ni kigumu kwa kutokea, kwa sababu tangu Miguel Gamondi anaanza career yake ya kusimama kama head coach na kutoka kuwa kocha wa viungo, alikuwa msaidizi wake ni Musa Ndou. Gamondi kaanza kama kocha wa viungo kipindi bosi wake akiwa ni kocha wa sasa wa Azam Rachid Taoussi, lakini yeye na Musa Ndou kwa pamoja muda mrefu ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo hii ndoa yao.
Bana, dimbani baadaye. Pengine taarifa nyingine ya dondoo za kimichezo.
Bwana, haraka haraka kwenye kuna kule Amerika Kusini kuna mchezo ulipigwa hapo jana saa 6 kamili, Venezuela dhidi ya Brazil walitoka sare ya goli 1-1, lakini Argentina chini ya Lionel Messi walifungwa goli 2-1 dhidi ya Paraguay. Ecuador ameshinda goli 4-0 dhidi ya Bolivia. Moja kati ya kitu ambacho cha kufuatilia sana leo hii ni michuano ya kufuzu AFCON 2025. Mchezo mkubwa kwelikweli unapigwa majira ya saa 10 kamili. Majira ya saa 10 kamili kuna mchezo kati ya kuna mchezo kama Botswana dhidi ya Mauritania. Majira ya saa 4 kamili kuna mchezo wa Gabon dhidi ya Morocco, kuna mchezo wa Cape Verde dhidi ya Egypt ni saa 1 kamili usiku. Angola dhidi ya Ghana ni saa 4 kamili. Zambia dhidi ya Ivory Coast ni saa 1 kamili usiku. Eswatini dhidi ya Guinea Bissau ni saa 1 kamili. Mozambique dhidi ya Mali hii ni saa 1 kamili usiku. Zimbabwe dhidi ya Kenya hii ni saa 1 kamili usiku. Uganda dhidi ya South Africa, moja kati ya mchezo mkubwa ambao nilikuwa nauongelea, Uganda dhidi ya South Africa, kwa sababu ni mchezo ambao kwa kiasi kikubwa nasi tutauangalia, kwa sababu kuna vijana wetu ambao wanachezea Uganda na wanacheza kwenye timu zetu hizi za hapa nyumbani. Michezo mikubwa kabisa usiku wa leo wa UEFA National League Euro leo hii inachezwa. Ureno dhidi ya Poland, Scotland dhidi ya Croatia, Denmark dhidi ya Spain, lakini Switzerland dhidi ya Serbia. Hiyo ni moja kati ya mchezo ambao inachezwa leo hii. Nadhani kwa undani wa taarifa hizi za kimichezo tuungane pale saa 1 kamili kwenye Dimbani leo. Tutakuja kukupa udondozi na uchambuzi makini kabisa wa michezo hii, hasa michezo ya Euro ambayo inachezwa leo hii na michezo ambayo imechezwa hapo jana. Mchezo mkubwa kweli kweli wa Ubelgiji dhidi ya Italia. Mchezo huu ulimalizia kwa Ubelgiji kufunga goli 1-0.
Goli moja.
Yeah.
Bwana, ndio ya kimichezo yaliyojiri hapa kwetu Tanzania. Taarifa kubwa zaidi ni Miguel Gamondi, Master Gamondi abebeshwa vilago. Bwana, nadhani taarifa hii kwa wana Yanga Itawasikitisha sana. Sasa hamna unajua hii weekend itakuwa mbaya mbaya kwa wanayanga.
Hamna namna.
Tabora yote kataka Tabora.
Kuna msemo ulikuwa unasema kwamba kwenye makocha watatu walioko katika timu hizi tatu Amini Simba, Yanga pamoja na Azam, kuna mmoja wao hatafika Krismasi.
Hatafika Christmas.
Sasa kuna mwingine ambaye namuona hata hajafika Disemba.
December.
Mmoja kwa uchache, Fadlu Davids na Simba yake walicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC wakatoka sare ya goli 1-1. Kwa hiyo yeye bado ni mchezo wa kirafiki, watu wanamweka kwenye box. Ikitokea kwenye ligi.
Naam, asante sana msikilizaji kwa nasi toka pale 5 kamili za asubuhi hadi hapa 7 kasoro dakika 3. Tunasema asante. Tumekuletea mambo mengi.